Plantamedia.
Anaitwa Zuchu Ben Kopa, mnaweza kumuita the hitmaker wa Side to Side, litawachoma pamoja na cheche ambazo zimekuwa zikiendelea kubang sana kwa kipindi hichi. Zuchu kama kawaida yake kupitia klabu WCB ameendelea kuvunja rekodi nyingi sana. Kwa ni mwanamuziki wa kike ambaye kila kukicha amekuwa akiendelea kuzungumziwa kutokana tu na juhudi zake ama kazi zake ambazo amezileta kwenye mziki. Na hivi sasa kupitia ngoma Litawachoma ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz imekuwa ikiendelea kuzungumziwa zaidi hususan zaidi kwenye trending tab ya YouTube baada ya kuendelea kushikilia nambari moja, vile kuondoa vichwa vikali sana vya mziki kupitia hapa Bongo Tanzania. Alikiba ama King Kiba ambaye amekuja na ngoma yake ya Mediocre ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana. Of course ni ngoma ambayo ilipata nafasi vile vile kuingia kwenye number 1 kwenye the trending tab, lakini baadaye Litawachoma ikaja kuondoa ngoma Alikiba inayokwenda kwa jina ya Mediocre. Bado Zuchu ameendelea kuonyesha mshangao mkubwa sana katika mziki. Hii of course ni baada ya kuwa ni mtu ambaye ameanza kufuatiliwa zaidi kila baada ya mwezi, kwa ni mtu ambaye anakuwa akifuatiliwa zaidi kazi zake, na mwisho siku apiku baadhi ya wasanii wakubwa sana akiwemo mwanamuziki Alikiba vile vile. Lakini so far hii imekuwa ni kubwa zaidi baada ya kumtoa Alikiba kwenye the trending tab, lakini vile kuweza kumfikia Alikiba katika namba za watu ambao wamekuwa akifuatilia kazi zake hizo ama kazi yake hiyo Litawachoma kupitia YouTube channel yake. Ngoma Alikiba ni ngoma ambaye ni one week ago, yani wiki moja iliyopita, alafu of course ngoma Zuchu ni siku tatu tu zilizopita. Lakini ukija kuangalia ngoma Zuchu iko na milioni 1.7 kwa viewers, lakini vile ngoma Alikiba iko na milioni 1.7 kwa viewers. Na kwa namna moja ama kwa lugha nyingine zakasema Zuchu ameweza kumkuta Alikiba viewers ndani ya siku tatu tu, ambako Alikiba kapambana kwa siku 7, lakini Zuchu kaja kwa siku tatu overcome, kaweza kuovercome hiyo nafasi ambayo Alikiba alikuwa naye kwenye the trending tab, lakini vile viewers ambao Alikiba alikuwa naye kupitia the trending tab YouTube Bongo Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia ligamu la kimziki inawezekana watoto wa kike ndio wakawa wameendelea kulikimbiza zaidi. And speaking kuhusiana na watoto wa kike, tunafahamu Zuchu kupitia klabu WCB ndio mtu ambaye ameendelea kulishikilia vizuri zaidi. Kupitia ngoma Mediocre ambayo naweza nikasema ni kama diss track ambayo Alikiba akaongea vitu vingi sana, akatupia lawama nyingi sana. Na moja lawama ambazo zimeendelea kuonekana ni kwamba Alikiba ametuma diss track hili kwa miongoni wa watu wakubwa sana kimziki akiwemo Diamond Platnumz ambaye vile kwenye ngoma Litawachoma ameendelea kusikika. Na ukiangalia Litawachoma ni Diamond ambako ameshirikishwa. So vile vile naweza nikasema ni kama ngoma ambayo Diamond vile ni inakuwa kama ya kwake. So ni kama Diamond ameweza kumfikia Alikiba kwenye namba ya viewers wake ndani ya siku tatu tu, ikiwa Alikiba yeye ametumia siku 7 kufikia pale ambako alipofikia kwenye hizo viewers. Na kwa inavyoonekana huenda ikawa Diamond kupitia ngoma Litawachoma atafanya vizuri zaidi kuliko Alikiba kwa namba. Zinazungumzia kwa jinsi ambavyo viewers watakuwa ni wengi zaidi kupitia ngoma Litawachoma kuliko ngoma ya Mediocre ya Alikiba. Wengi waliamini kwamba huenda Alikiba ilibidi ya switch design ya mziki wake ambao anakuwa akiufanya, yani ule mziki ambao alikuwa akitoa either ngoma moja kwa mwaka, lakini vile hata akitoa ngoma zinakuwa ni zile ngoma fulani ambazo huwezi ukabounce na. Lakini Alikiba kwa 2020 amejitahidi sana kutwist na mziki ambao mashabiki wamekuwa wakiutaka ama mziki ambao watu wengi sana wamekuwa wakiutamani. Of course kwenye ngoma kama So Hot ilikuwa ni ngoma kali sana, ngoma ambayo ilikuwa ikitumika kubounce katika kila sehemu za club na sehemu mbalimbali ambazo zinahitaji tu watu ambao watahitaji kubang na hiyo ngoma. Lakini vile vile ukija kuangalia ngoma Mediocre ni namna hivyo hivyo, ni ngoma ambayo imebounce kidesign fulani, ngoma ambayo inatumika hata kwa club bangers kwa sababu ni ngoma kali, beat kali, and ukiangalia Alikiba ameweza kuflow vizuri sana, tofauti na vile ambavyo alikuwa akiflow kwenye baadhi ya nyimbo ambazo way back zilikuwa zikionekana kuto kukubaliwa sana na baadhi ya aina ya mashabiki. Lakini ukija kuangalia ni kwamba Alikiba ni mtu mkubwa sana kwenye ngoma hii, kajinadi sana kwamba ni mtu ambaye ana miaka 18 kwenye mziki, na tunafahamu kabisa Alikiba ni miongoni wa wale ma legend ambao mpaka kufikia miaka hii bado amekuwa akiendelea kufanya vizuri sana kwenye game hili la kimziki, tofauti sana na baadhi ya wanamuziki ambao tayari tunaona hivi sasa hawako tena kwenye game, yani ni kama walikuja alafu walipotea. So of course Alikiba ana deserve kupata heshima hiyo katika game hili la kimziki, lakini vile vile anahitaji vile kuheshimu kile kitu ambacho kimeendelea hivi sasa, kwamba ni kweli mziki umebadilika, kuna watu wapya wamekuja kwenye mziki kama kina Diamond Platnumz ambao mziki wao ni mziki wa kimodern zaidi, tofauti na vile ambavyo Alikiba alikuwa akifanya mziki wake ama jinsi ambavyo Alikiba amekuwa akitumia mbinu mbalimbali katika kufanya mziki wake huu wa Bongo Flava.
So kidesign Zuchu kama kumpita Alikiba ya number viewers katika siku tatu tu ni kama dharau fulani vya kimziki. Yaani ni kama anamwambia yo, wewe ni legend la kimziki, umejinadi sana kwenye ngoma yako Mediocre, ambayo of course tulitegemea itafanya vizuri zaidi tofauti na ngoma zake zingine, lakini mwisho siku still mtoto mdogo Zuchu ambaye amekuja juzi tu kupitia game la Bongo Flava akiwa kama na miezi 5 tu kupitia mziki ameweza kuifikia kwenye ile namba ambayo Alikiba ameweza kuifikia kwa siku 7. Swali ni je, ni kweli Alikiba anaendelea ku deserve kufahamika kama the king kama vile ambavyo anajitaja kama king na kusema kwamba baadhi ya wasanii kwamba wanaotafuta king labda kwa mafundo, wengine wanatafuta king kwa lazima, lakini sio king, lakini yeye ndio king wa Bongo Flava. Lakini kwa namna ambavyo mziki wake ama flow yake ya mafanikio ya kimziki inavyokwenda, huenda hata Zuchu anaweza akachukua nafasi ya Queen na King kwa Alikiba, kwa sababu ndio mtu ambaye anafanya poa zaidi, ni mtu ambaye ngoma zake zimekuwa na mafanikio makubwa sana. Ukiangalia baadhi ya ngoma zake nyingi tu ambazo amezitoa hivi sasa zimekuwa ni ngoma ambazo zimeshikilia kwenye trending tab kwa muda mrefu, lakini vile atakuja kuangalia kwenye idadi ya viewers zimekuwa ni ngoma ambazo zinafanya vizuri zaidi. So Alikiba alionekana kama kwa desk design fulani vile vile upcoming artists ambao wanakuja hivi sasa. Hii ni baada kama kuwapa full stop kwamba wawe makini sana wakiwa wanapambana na mlimbwende ambaye yeye ana miaka yake 18 katika game hili la kimziki. So huenda Zuchu akaja kuitengua kauli ya Alikiba kuonyesha kwamba huenda yeye pia anaweza kafanya vikali sana kuliko vile ambavyo Alikiba alikuwa akiahidi kufanya. Of course ni Diamond Platnumz ameshirikishwa, lakini sisi tunaamini ni ngoma ya Zuchu. So mwenye nafasi kubwa zaidi ya kuonekana kufanya kitu hichi cha maajabu ni Zuchu, kwa sababu Diamond tayari amekuwa ni mwanamuziki mkubwa sana ambao huenda wengi wanamfananisha na Alikiba, lakini bado amekuwa akiendelea kuonekana kuwa na mafanikio makubwa sana kuliko hata Alikiba ambaye amekuwa akijiita king na kudis baadhi ya wanamuziki ambao wao pia ni kama wanatafuta king kwa kidesign fulani, na sana sana kwenye ngoma yake ya Mediocre ambayo imekuwa ikidis sana kina wanamuziki kama Diamond pamoja na Harmonize ambao wamekuwa wakija kwa spidi kubwa sana jinsi ambavyo wanakuwa wakipambana katika kutengeneza muziki wao. Lakini vile unaambia huenda ushindani ambao unaendelea kati ya Diamond na Alikiba ukawa ni ushindani ambao unakuja kusaidia kwa namna fulani kumsaidia Alikiba kuendelea kutwist muziki wake ama kukatch up kwenye ile sehemu ambayo yeye ilibidi afikie. Yaani ni kama Alikiba huende Diamond Platnumz akiacha mziki ama akiacha kushindana, basi huenda Alikiba anaweza kufanya vizuri kabisa kwenye mziki. Yaani ni kama Diamond Platnumz kufanya kwake mziki vizuri zaidi inamfanya Alikiba aendelee kuwa ni mtu ambaye anakuwa na uchungu mkubwa sana katika kufanya zake mziki, na ndio maana ngoma kama Mediocre ukiangalia unaweza kupata kabisa wazi kwamba Alikiba kuna kitu ambacho alikuwa anakipata kutokana na mafanikio ya Diamond Platnumz, kutokana na mafanikio ya Harmonize, kutokana na ujuzi mbalimbali ambao wanamuziki hawa wawili wameonekana kuwa nao kwenye game, hususan zaidi kwenye performance, kama vile ambavyo tunaona Harmonize anakuwa anadondoka na kamba kama Commando, Diamond anakuwa anakuja na ndege. So ni vitu vingi sana ambavyo vijana wa sasa wa kimuziki Bongo Flava wamekuwa wanavifanya ambavyo Alikiba amekuwa havifanyi. So huenda ikawa ni muda wake na yeye labda kuweza kutoa ile Crown King alafu kuwapatia vijana wadogo zidi ambao wanafanya vizuri sana, mwisho siku kuacha maneno ambayo amekuwa akiyaleta leta kwenye muziki, na mwisho siku bado anaendelea kuonekana kupigwa chini na watoto wadogo zidi ambao wameingia kwenye muziki kwenye miezi 5 tu, ikiwemo Zuchu ambaye anafanya vizuri sana kupitia record label WCB. Lakini kwa upande mwingine wanakuambia kwamba huenda Alikiba katika namna ambavyo alikuja kutwist mziki alikosea kidogo kwenye ngoma Mediocre. Tunafahamu ngoma Mediocre kwa sababu amewaimba wasanii wenzie, ni ngoma ambayo amediss design fulani. So ni wazi kabisa kwamba kwa upande mwingine ambao ulikuwa haumu-accept Alikiba unakuwa unaendelea kutokumpenda kabisa. Yaani unaweza ukawa ndio namna ambavyo wanakuwa wakitumia kuendelea kumkandamiza zaidi Alikiba. Na inavyoonekana ni kwamba ngoma litawachoma, ngoma ambayo imehusisha mahusiano kimapenzi, watu wawili ambao wanajivunia mahusiano yao na kuwapa watu kama maneno kwamba litawachoma zaidi. Of course kwamba wataendelea kupendana na hamna namna yote ambayo itakuja kuwafanya watu hao wawili kuja kutengana. So ni ngoma mbili zenye maudhui tofauti, moja ikiwa na maudhui ya kimapenzi ambayo tumezoea, lakini mwisho siku imekuja kwa design tofauti zaidi. Lakini ukija kwenye ngoma ya Alikiba ya Mediocre, naweza nikasema ni kama ile taarabu ambayo imekuja kuingizwa kwenye mziki wa Bongo Flava, na mwisho siku baada ya kujenga Bongo Flava imekuwa ikiendelea kuharibu zaidi, kutengeneza uadui mkubwa zaidi, na kwa namna fulani vile vile kuwafanya Wanamuziki wapya ama vijana ambao wamejidedicate sana kwenye mziki kuhisi kama huenda watu ambao wako juu zaidi ama legend wanakuwa hawasupport kutokana na vile vitu ambavyo Alikiba ameviongea kupitia ngoma yake hiyo ya Mediocre. So Alikiba bwana, huenda ngoma Mediocre imekuwa ni ngoma ambayo kwa namna fulani imekuja kumfanya kushuka zaidi kimziki na kufanya wasanii wadogo sana kama kina Zuchu kuendelea kufanya poa zaidi katika sanaa ya kimziki. Kumbuka Alikiba ndani ya wiki ametimiza milioni 1.7 viewers kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia kazi yake hiyo Mediocre kupitia YouTube, lakini vile ukija kwa Zuchu featuring Diamond Platnumz ngoma Litawachoma imeweza kufikia milioni 1.7 kwa watazamaji ndani ya siku 3. So more to come kutoka kwa Zuchu, na inawezekana ikawa Alikiba inahitaji kutoa ile crown yake na kumpatia Zuchu. So what's your comment kuhusiana na hili? Unaweza ka comment vile bila kusahau kusubscribe pamoja na kugonga kupitia YouTube.